Ladies and gentlemen, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na changamoto za maisha na jinsi ya kuzitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa bila Mwenyezi Mungu hakuna kinachowezekana, iko hivyo. Kwa majina naitwa Amani Joel Ruhasha, ni mzaliwa wa Tanzania lakini ninaishi nchini Marekani katika jimbo la California, California ya Kusini, Southern California. Na mimi ninamiliki channel ya YouTube ambayo inajihusisha hasa na mafundisho mbalimbali ambayo ninakuwa ninafundisha yanayohusiana na jinsi ya kutatua changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya maisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo nimepata nafasi ya kuweza kutoa mafundisho haya kupitia TV yenu pendwa inaitwa MTV Base. Ambayo makazi yake makuu ni huko nyumbani Tanzania. Kwa hiyo bila kuchelewa, moja kwa moja tuingie katika mafundisho. Leo hii nina mafundisho mengine moto moto. Fundisho la leo tunakwenda kujifunza tofauti kati ya tamaa na upendo. Tofauti kati ya tamaa na upendo katika mahusiano, katika ndoa, katika maisha ya kila siku, katika baina ya mtu na kitu, katika vitu tunavyovinunua, nguo tunazozinunua, katika kila kona ya maisha. Je, ni kitu gani kikitokea hicho kinaitwa ni tamaa? Kitu gani kikitokea hicho kinaitwa ni upendo? Tuanze na tamaa. Tamaa ni nini? Tamaa kwa Kiingereza wanaita, ina majina mengi. Kuna desire, kuna like. I like this, I like that. Natamani hiki, natamani kile. Pia kuna desire au shauku au hamu. Tamaa ina majina mengi sana. Ukisikia mtu anakuambia mimi nina hamu na kitu fulani. Ukisikia mtu anakuambia mimi nina shauku ya kitu fulani. Ukisikia mtu anakuambia mimi najisikia kutamani kitu fulani. Yote hayo majina yanamaanisha tamaa. Sasa tamaa ni kitu ambacho kila mwanadamu ameumbwa nacho. Kila mwanadamu anazaliwa nacho. Na tamaa ni kitu kizuri, ni rasilimali nzuri sana kama itatumika kiusahihi. Ni rasilimali nzuri sana kama itatumika kwa faida yako wewe ambaye una hiyo tamaa na pia faida ya jamii inayokuzunguka. Tamaa ni kitu ambacho tunazaliwa nacho. Kila mwanadamu anacho. Hakuna mtu ambaye hana tamaa. Unaelewa? Na kazi kuu ya tamaa ni kukusukuma wewe kukitafuta kitu ambacho kwa sasa huna. Sawa? Huna na unataka ukipate. Kazi ya tamaa kwa lugha nyingine ni kukusukuma wewe kukiendea kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine. Ni kukusukuma wewe kukiendea, kukitafuta ili ukipate kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo pale unapokuwa na haja na kitu kinachomilikiwa na mtu mwingine, tamaa huwa inainuka. Tamaa ikiinuka, kazi ya tamaa ni kukusukuma wewe. Sasa ile tamaa ambayo ndio shauku, kwa lugha zingine wanaita njaa na kiu. Yeye unasikia njaa na kiu ya kitu fulani. Unasikia hamu ya kitu fulani. Kwa ile hamu inakupa misukumo ya kukiendea kile kitu, ya kukifuatilia kile kitu mpaka ukipate. Haijalishi ni gari, haijalishi ni nguo, haijalishi ni. Kwa mfano kwa mvulana, haijalishi ni binti umemtamani au una hamu naye, una shauku naye, unaelewa? Kwa hiyo haijalishi ni gari, ni simu, ni nguo, kitu chochote ambacho sio chako kinamilikiwa na mtu mwingine. Sasa wewe unataka kiwe chako. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, tamaa huwa inainuka automatic. Ukitaka kitu ambacho sio chako, tamaa huwa inainuka automatic. Na ile tamaa ikishainuka inakupa sasa ile misukumo. Inakupa ile misukumo ya kukiendea kile kitu. Kitu kingine ambacho tamaa huwa inazaa. Kitu kingine ambacho tamaa huwa inazaa, kinaitwa unyenyekevu. Kila mwanadamu ana unyenyekevu ndani yake. Kila mwanadamu ana unyenyekevu ndani yake. Tunazaliwa nao. Sasa tamaa ndio ina uwezo wa kuamsha unyenyekevu. Haijalishi ulichokitamani ni chema au ulichokitamani ni kibaya au ulichokitamani kina sifa ipi. Maadamu umekitamani, tamaa inapoinuka inaamsha, inaibua kitu kingine kinachoitwa unyenyekevu. Kazi ya unyenyekevu ni kukushusha wewe sasa. Kazi ya unyenyekevu ni kukufanya wewe ukubali kupelekeshwa na yule ambaye bado anakimiliki kile kitu ambacho unakitaka. Nitarudia tena. Kazi ya tamaa au matamanio ni kukusukuma wewe kukiendea hicho kitu Kukifuata hicho kitu, kukitafuta hicho kitu kwa udi na uvumba ili ukipate. Lakini wakati huo huo, kwa sababu matamanio ndio yanamiliki unyenyekevu, kwa hiyo yanauibua ule unyenyekevu. Ukitamani kitu automatic utamnyenyekea yule ambaye anakimiliki. Ukitamani kitu automatic utamnyenyekea yule ambaye bado anakimiliki. Kwa unyenyekevu unakushusha wewe, sawa, uendeshwe puta na yule ambaye bado hicho kitu anakimiliki. Sijui utakuwa umenielewa ndugu yangu. Aha. Kwa hiyo utakuta hata mvulana anapokwenda kuchumbia msichana ambaye yeye mvulana anampenda huyo msichana, msichana hajavutiwa, yeye mvulana anamtamani huyo msichana, lakini huyo msichana yeye hajavutiwa na huyo mtu, hajamtamani huyo mtu. Lugha nyingine ya kutamani ni kuvutiwa, unaelewa? Sasa utakuta wewe ambao umevutiwa na huyu binti, wewe mtoto wa kiume ambaye umevutiwa na huyu binti, wewe mtoto wa kiume ambaye unamtamani huyu binti, automatic unajikuta wewe ni mnyenyekevu kwa yule binti, kwamba unajishusha na unakuwa uko tayari kupelekeshwa na yule binti ili mradi tu uweze kumpata. Kwa hiyo hii silaha moja inaitwa matamanio, inakusukuma na ule unyenyekevu unakushusha wewe, unakufanya unyenyekee. Samahani kidogo, mambo ya simu. Kwa hiyo unyenyekevu unakufanya ukubali kupelekeshwa. Ndio hilo anasema mtakacha uvunguni sherti ainame. Ile sherti ainame, kule kuinama ni kunyenyekea. Kwa hiyo anakuburuza anavyotaka. Hata mtu anapokwenda kutafuta kazi sehemu, unapokwenda kutafuta kazi sawa, umeitamani kazi fulani, una shauku na kazi fulani, unataka kazi, njaa ni kali, unaelewa? Njaa ni kali, unataka chakula. Kwa hiyo unaitafuta kazi kwa udi na uvumba. Unatamani kazi yoyote, kazi ni kazi. Unaona, unatafuta kazi ni kazi, mradi mdomo uende nani, mkono uende kinywani. Kwa sasa unapofika mahali ambapo kuna kazi na wewe unatamani upate kazi, sikiliza, unatamani sana upate kazi, ile tamaa itakutengenezea hali ya unyenyekevu. Kwa kipindi unapoenda kuomba kazi unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mnyenyekevu. Hata huyo mtu ambaye anatarajia kukupa kazi, chochote anachokuambia, kuambia nenda kwanza ukang'oe majani pale, ndio baba, uko tayari. Yaani unakuwa mnyenyekevu automatic. Ule unyenyekevu unampa fursa yule mwenye kitu ambacho wewe unakitamani akupelekesha anavyotaka. Unaelewa? Kwa hiyo ule unyenyekevu utakusaidia kukusogeza karibu na kile kitu ili ukipate. Iko namna hiyo. Sasa tukiingia katika swala la mahusiano ni hivyo hivyo. Kanuni ni hiyo hiyo kwamba unapomtamani mtu, kwa mfano binti anapomtamani mwanaume mvulana au mvulana anapomtamani msichana, unaelewa? Lengo kuu la matamanio ni kukusukuma ukipate hicho unachokitamani basi. Lengo kuu la ule unyenyekevu ule unyenyekevu utakuwa unafanya kazi kukusaidia wewe kukipata kile unachokitamani basi. Sasa ukishafanikisha kukipata kile unachokitamani, ukishafanikisha kukipata kile unachokitamani, tamaa inakuwa imemaliza kazi yake. Unyenyekevu unakuwa umemaliza kazi yake. Kwa vinachokifanya sasa ni nini? Vinalala au vinayeyuka. Tamaa na unyenyekevu, shauku, ile njaa, kwa sababu imeshashibisha, imeshapata chakula chake. Sawa, kile kilichokuwa nakitafuta imekipata. Sasa inalala, inapotea. Sasa kuna wengine wanasema katika swala la mahusiano kwamba tamaa inapofanya kazi yake kukusukuma kutafuta kitu ambacho unakitamani, kukifuatilia mpaka kukipata, sawa? Ukishakipata inaanza kusinzia, inaanza kutoweka yani. Sasa kuna wengine wanasema inaweza ikachukua siku 60 mpaka itoweke ishe yote. Wengine wanasema inachukua siku 90 mpaka iyeyuke yote iwe imeisha. Sasa ikishaisha, ikishaondoka, kwa sababu yenyewe imemaliza kazi yake. Kazi yake ni kukusukuma kukipata kitu, na kitu umeshakipata, labda ni gari au simu au mtu fulani katika mahusiano, umeingia sasa katika mahusiano tayari umeshampata. Kwa hiyo tamaa inayeyuka, inapotea. Sawa? Inaenda kulala, iko ndani yako, unyenyekevu uko ndani yako, tamaa iko ndani yako, lakini inalala, imemaliza kazi yake. Sasa unabaki ni wewe na vile vitabia vyako vya kila siku ambavyo kila mtu anavijua haga kwamba huyu mtu vitabia vyake vya ovyo ovyo ni hivi na hivi na hivi na hivi, vitabia vyake vya ovyo ovyo, unaelewa? Kwa unabaki sasa wewe kama wewe, unaelewa? Huna unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni zao la matamanio. Kwa hiyo sasa matamanio yamelala na unyenyekevu umelala. Sasa Kama ni mwenye kiburi, una asili ya kiburi, kiburi chako kinaanza kuonekana. Sasa utamkuta sasa yule sasa ambaye alikubali kuingia na wewe katika mahusiano, anasema mbona siku hizi umebadilika? Mbona siku hizi una kiburi, unisikilizi? Zamani ulikuwa unanisikiliza, zamani ulikuwa unanijali, unanyenyekea. Anashindwa kujua kwamba nguvu ya matamanio ndio ilikuwa imekuteka, inakusukuma, inakutumikisha, sawa, ili uweze kumpata. Sasa umeshampata, ile nguvu ya matamanio na unyenyekevu, shauku, njaa ile na kiu, vimemaliza kazi yake, vimelala, vimetulia. Sasa umebaki wewe na matabia vyako vya ovyo ovyo, unaanza kutekeleza sasa matabia yako ya ovyo ovyo. Humsikilizi mwenzako, humjali mwenzako, kwa sababu ndivyo ulivyo na kichaa chako. Unaelewa? Ndivyo ulivyo na kichaa chako. Sasa ukishapata kile kitu ambacho ulikuwa unakitamani, ukishakipata kile kitu ambacho ulikuwa unakitamani, kuna shida moja hii kwamba kama ulikuwa unafikiria kwamba hichi kitu kinaweza kikanipa haja fulani, mimi na haja ya kujisikia 1 2 3, na naamini hichi kitu nikikipata kitanitimizia hiyo haja. Kama ulikuwa na hizo fikra, kama ulikuwa na hayo madhanio, unaelewa, ambao ndio jina lingine la matamanio ni madhanio. Labda niongee haraka haraka. Jina lingine la matamanio ni madhanio, kwamba unadhania kitu fulani kikipata kitanitimizia haja 1 2 na 3. Ni madhanio. Huna ushahidi, huna uhakika. Sasa ukishakipata kile kitu sasa unakuwa unakiangalia kama kitakutimizia yale madhanio yako. Sasa ukiona kumbe hakina uwezo wa kutimiza yale madhanio yako, sawa, dharau zinaibuka ndani yako, unakidharau na madam matamanio yameshalala, basi kile kiburi chako ndio huogopi hata kumuonesha kiburi, huogopi kumuonesha dharau, huogopi kumuonesha nini, kwa sababu kwanza hatimizi ile haja. Sawa, hatimizi yale madhanio yako. Aya, tuache hiyo. Labda tuseme kwamba umebahatisha. Sawa, umebahatisha kwamba umepata kitu ambacho ni kweli kina uwezo wa kutimiza yale madhanio yako. Sawa? Hii bado haitokataza tamaa yako na ule unyenyekevu visiendi kulala, kwa sababu kazi ya hivi yenyewe ilikuwa ni kukupatia hicho kitu. Sasa vimekusukuma mpaka umekipata, lazima viende kulala. Unaelewa? Kwa hiyo wewe utakuwa tu unatamani uendelee kutimiziwa zile haja zako ambazo uliamini kwamba hichi kitu kikipata kitakutimizia, au huyu mtu ukimpata atakutimizia hizi haja, sawa? Wewe utamtaka yeye aendelee kutimiza hizi haja pasipo wewe kuangalia mambo yake. Unaelewa? Pasipo wewe kuangalia mambo yake, unakuwa tunaambia mbona unifanyie hivi, mbona unifanyie, mbona unifanyie, kama ni mtu uko kwenye mahusiano naye. Unaelewa? Sasa na kwa yeye hata akikufanyia itakuwa tu ni mwanzoni tu. Na yeye naye kama ulimpata huyo mtu katika mahusiano, kwa sababu naye alikutamani, kwa mlitamaniana, sawa? Na yeye matamanio yanaenda kulala. Unyenyekevu naye unaenda kulala. Kwa hiyo naye anabaki na vitabu vyake vya ovyo ovyo. Unaelewa? Kwa sasa ule muda ambao matamanio yake yalikuwa hayajalala, labda ndani ya zile siku 90 matamanio hayajalala, ndo alikuwa anahusika kutimiza hizi haja zako, na unajisikia raha, unasema mimi nimebahatika kweli, nimepata mtu anayenitimizia haja zangu, nina nini. Kumbe hujui na yeye upande wake kule yale matamanio na ule unyenyekevu vinasinzia, kwa sababu na yeye amekupata wewe, wewe umempata yeye na yeye amekupata wewe. Vinasinzia, vinasinzia, vinalala. Vikishalala na yeye yale matabia yake ya ovyo ovyo yanainuka sasa. Kwa unakuta hakutimizii tena hizi haja zako, na wewe humtimizii zile haja zako. Sasa kitu gani kitakachoweza kuwasaidia nyie kurudi katika hali sawa ya kujisikia furaha kuwa na mwenzako? Unaelewa? Au kujisikia furaha kuwa na kitu fulani ambacho ulikuwa na hamnacho hapo mwanzoni? Ni pale tu utakapoweza wewe kuyarejesha yale matamanio yainuke tena. Wakati huo yainuke. Mwanzoni aliinuka ili akusukume kukipata kitu, lakini sasa hivi ushakipata. Kwa sasa namna ya kuyafanya tena yale matamanio yainuke ili yakupe raha ile ile, kwa sababu ndani ya matamanio kuna sukari. Ndani ya matamanio kuna utamu. Kuna sukari fulani waga unaisikia wewe mwenye kutamani unasikia. Waga unaisikia. Unaelewa? Aha. Unapofikiria kuwa na kitu fulani, hata kama hujakuwa nacho, kuwaza tu kuwa nacho unajisikia raha. Kuwa nacho pia unajisikia raha. Unaelewa? Kwa sasa kuibua ile sukari ya matamanio, matamanio kwa kweli ni matamu. Matamanio ni matamu, yana sukari ndani, yana asali. Sasa kuyarejesha yale matamanio yaliyolala yainuke, na unyenyekevu uinuke, hamu iendelee. Yaani kitu unacho lakini hamu iendelee kuwa kana kwamba huna. Utafanyaje ile hamu Ule utamu, yale matamanio yaibuke tena ndani yako, uanze tena kuyasikia wewe, uanze kuyasikia Yale ambayo ulikuwa nayo kipindi bado unakifukuzia hicho kitu au unamfukuzia huyo mtu ili umpate, yaibuke tena. Sasa hivi unaye, lakini iwe kana kwamba hauna huyo mtu. Utafanyaje? Kitu kingine ambacho matamanio haga yanakizalisha ni hofu. Hiyo sikupata nafasi ya kuizungumzia sana, kwamba yanazalisha unyenyekevu, yanazalisha hofu, unaelewa? Vyote hivyo vinashughulika katika mchakato wa kukusaidia wewe, kukusukuma wewe kwenda kupata kile kitu unachokitaka au yule mtu unayemtaka au ile kazi unayoitaka, kitu kama hicho. Sasa umeshampata, matamanio yameenda kulala, umebaki na vitabia vyako vya ovyo ovyo. Huyu mwenzako amebaki na vitabia vyake vya ovyo ovyo, wewe umebaki na vitabia vyako vya ovyo ovyo. Labda wewe matamanio yako yamedumu kwa siku 60 yameyeyuka, yule kwa siku 90 yameyeyuka. Unaelewa? Sasa mtafanyaje kuyarejesha yale matamanio? Kuna kanuni mbili tu. Kwa mwanaume kuna kitu kinachoitwa upendo. Upendo sio hisia. Hakuna mtu ambaye anajisikia kupenda. Hakuna hicho kitu duniani. Upendo ni neno tendo. Upendo ni matendo, sio hisia. Matamanio ni hisia unazisikia, ni utamu, unajisikia raha. Haya ni matamanio, unaelewa? Ule utamu unakusukuma, ile raha inakusukuma, shauku ile hamu unaisikia. Unaelewa? Lakini upendo sio hisia. Upendo ni matendo. Upendo ni neno la jumla ambalo ndani yake kuna matendo mengi mengi. Ndani yake kuna matendo mengi mengi. Kuna uvumilivu, kuna kufikiria mambo ya mtu mwingine kuliko mambo ya, yani zaidi ya unavyofikiria mambo yako. Hayo yote ni matendo ya upendo. Kufurahi pamoja na kweli, kwamba unapoona mwenzi wako, kwa mfano kama ni kwenye mahusiano, unapoona mwenzi wako anafanya kitu ambacho kitamletea hasara, kwa vyovyote vile uko tayari kwa wakati huo ukorofishane, kama yeye anaonekana kukipenda lakini unajua hichi kina madhara, uko tayari ukorofishane naye kuhakikisha kwamba haanguki katika huo mtego mbaya ambao utamletea madhara. Haufurahi pamoja na kweli, kwa atakuja kukushukuru baadaye na atagundua kwamba huyu mtu ananijali. Unaelewa? Ananijali. Sasa kuna matendo mengi: uvumilivu, wema, yote hayo ni matendo. Unaelewa? Sasa yako matendo mengi. Sasa nadhani muda unataka kuniishia, lakini yako matendo mengi ambao kwa wakati mwingine nikipata nafasi naweza nikaelezea yote ule mlolongo ule wa matendo. Kwa hiyo upendo ni matendo. Sasa upendo kazi yake ni nini? Kwa mfano wewe mvulana au wewe msichana, wewe mvulana, kwa sababu mvulana ndo anashughulika na hayo matendo. Wewe mvulana, sawa, unapomtendea binti ambaye ni mchumba wako au ni mke wako, sawa, zaidi tuzungumze mke, sawa, umeshaingia naye kwenye ndoa, Unapomtendea hayo matendo ya upendo, uvumilivu, kufurahi na anapofanikiwa na unafurahi, furahi na anayefurahi, unaelewa, kufanya kile kitu ambacho wewe ungependa yeye akufanyie, unaelewa, na kukwepa kufanya kile kitu ambacho usingependa hata yeye akufanyie wewe. Hayo yote ni matendo ya upendo, sawa, kwamba ufanye kile kitu ambacho wewe ungependa hata yeye akufanyie, na ukwepe kufanya kitu ambacho hata wewe usingependa yeye akufanyie. Hayo yote ni matendo ya upendo, sawa, kwamba unapojikita kufanya hayo mambo yote ni kwa manufaa ya nani? Je, upendo ni kwa manufaa ya yule anayetendewa au yule mtendaji? Upendo unapoingia kazini, unapofanyiwa kazi, yale matendo yanapotendwa, sawa, mwisho wa siku, sawa, manufaa makubwa anayapata yule mtendaji au yule anayetendewa? Wengi wanadhani kwamba labda wewe mvulana anapofanya matendo ya upendo kwa msichana, kwa mchumba au kwa mke, sawa, kwamba ni kwa manufaa ya yule mchumba au mke. Sio kweli. Sio kweli. Matendo yana asili ya wema ndani yake. Uvumilivu ni kitu chema, wema, unaelewa, kujali mtu mwingine, kufanya kile kitu ambacho ungetaka na yeye akufanyie, usifanye kile ambacho usingependa hata yeye akufanyie. Hayo yote matendo, sawa, yule unayemtendea, kwa sababu ni kitu chema, hakitamletea maumivu, kitamletea furaha. Lakini faida, kuna tofauti hapo, yule kitamletea furaha, lakini faida, shabaha ya upendo. Shabaha ya upendo ni kuibua yale matamanio ya yule mtendaji, yale aliyokusukuma kumtafuta huyo binti mpaka ukamuoa. Kwa hiyo haya matendo ndio funguo, ndio dhana, okay?
Ndio nyenzo za kwenda kuibua yale matamanio ndani yako, ule utamu wa matamanio ndani yako. Kwa hiyo ukimtendea sana matendo ya upendo huyo mke wako au huyo mchumba wako, ukimtendea sana, na tuseme mke kwa sababu mchumba si pale unamfukuzia, kwa hiyo tamaa zinakuwa zipo tu. Tuseme mke, ukimfanyia matendo ya upendo mke kwa spidi yote, yakishageuka kuwa mazoea, sawa? Hayo matendo yakishafanyika kuwa mazoea yako, yaani sasa hivi una uwezo wa kuyafanya bila hata kufikiria, umeshazoea kuyafanya, kuvumilia, kufanya vitu nini nini, automatic yanakwenda kuibua yale matamanio juu ya huyo mtu, yanakwenda kuibua. Kwa hiyo unaanza tena kujisikia kumtamani tena. Kwa hiyo hayo matendo ya upendo kazi yake ni kukusaidia wewe kuiamsha yale matamanio tena ndani ya mwili wako, na unyenyekevu ndani ya mwili wako, na hofu ndani ya mwili wako. Kazi ya upendo sio kumnufaisha yule anayetendewa. Lakini sasa ulimwengu ulivyodanganyika, wanadhani kwamba eti mwanaume anapomtendea mke wake yale matendo ya upendo yale, kwa sababu upendo nishasema ni matendo, sawa? Anapomtendea yale matendo ya upendo, anataka naye alipwe kwamba eti mimi nakutendea haya na a. Wewe yule mwanamke anakuwa ni kama ni uwanja wako wa kupractice wa mazoezi ya upendo. Lakini faida ya upendo unaoitafuta ni wewe, itaibuka kutoka ndani yako, sio kutoka kwa yule. Okay, kwa mwanamke naye, tuambie sasa kwa mwanamke. Mwanamke yeye aina yake ya kupenda inaitwa utii. Lakini ni upendo ule ule, ila ina jina lake ni utii. Kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa vifanye, awe mtiifu kwa mume wake. Sawa? Amuone mume kama bosi wake. Kwamba mwanaume ndiyo mwamuzi, mwanamke ni mtoa mapendekezo. Mwanaume ni mwamuzi, mwanamke ni mtoa mapendekezo. Mwanamke sio mwamuzi. Kwa hiyo mwanamke hata akiwa na mapendekezo mazuri analeta kwa mume wake kama mapendekezo, kama ushauri, ni mshauri, unaelewa? Lakini maamuzi yanayotolewa na mwanaume, yale maamuzi yote sahihi. Sahihi sio sahihi, kazi ya mwanamke ni kutii. Kwa unapotii, mwanaume atajisikia raha unamtii, lakini ule utii sio kwa manufaa ya mwanaume, ni kwa faida yako. Mwanaume hataambulia kusikia raha pale unapomtii, sawa? Kwa sababu utii ni matendo. Atajisikia raha pale unapomtii, unaelewa? Lakini sasa faida, sijui kama unanielewa, faida ya ile kazi ya utii unaipata wewe mwanamke, kwamba kule kutii kukishazoeleka kunaiamsha tena yale matamanio yako kumwelekea yule unayemtii. Kwa unajikuta ndio unaanza tena kumtamani upya, kama vile kwenye uchumba wenu ile raha inarudi tena ndani yako, unaanza kuisikia. Sasa ukiacha kutii, ile raha inaanza yale matamanio yanapotea. Ukiongeza juhudi za kutii, yanaibuka. Na mwanaume naye hivyo hivyo naye, ukipunguza matendo ya upendo, yale matamanio ya kumtamani huyo mke wako yanaanza kusinzia. Lakini ukiongeza juhudi ya upendo, yale matamanio yanainuka. Kwa hiyo inatakiwa level ya utii wa mwanamke izidi kukaa juu siku zote, na spidi ya matendo ya upendo ya mwanaume kumwelekea mke wake yazidi kukaa juu siku zote, ili kuyafanya yale matamanio yaendelee kuwa yanachemka ndani yenu. Nadhani utakuwa umenielewa. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa ujue kwamba mwanaume na mwanamke nyote mnatakiwa mjue kwamba mnapotamaniana, wakati unaenda kumchumbia binti, nadhani nimehama kwenye vitu, nimeelekea sana kwenye mahusiano kwa sababu hapo ndo kuna shida kubwa, sawa? Nimehama katika hali kutamani simu, kutamani gari, kutamani nguo, kutamani nini, japokuwa kanuni ni ile ile, ila nazungumzia habari ya mahusiano. Lakini pia hata katika vitu ni hivyo hivyo, kwamba ukishakipata kile kitu, kama ni simu, kama ni nini, ukikaa nao muda fulani, yale matamanio yanaanza kupotea, unaanza kuiona ni simu ya kawaida. Lakini ukijiwekezea nguvu ya kuionyesha upendo ile simu, kuitunza, sawa, kuitunza, kuithamini nini, unashangaa tena matamanio juu ya ile simu yanaanza kuibuka ndani. Unajikuta unaitunza kwa muda mrefu, watu wanasema bana, hii simu jamaa amekaa nayo, hii simu naipenda sana, kumbe naitamani sana. Ni kwa vile umewekea umuhimu wa kuitunza, unaelewa kwamba yale matendo unayoifanyia ile simu sio kwa manufaa ya simu, ni kwa manufaa yako wewe kuiamsha tena ile hamu ya kuitamani hiyo simu yako. Unaelewa? Kwa hiyo hii kanuni inacheza sehemu zote. Hii kanuni inacheza sehemu zote. Ni makosa sana, nakwenda sasa kumaliza. Ni makosa sana mtu kudhania kwamba unapomtamani mtu au kutamani kitu eti pale umempenda, mtu anasema eti, kwa kweli huyu mtu mimi nimempenda sana. Kwa mwanaume unasikia anasema huyu dada nimempenda sana. Kwa mwanamke anasema huyu mkaka nimempenda sana. Sio kweli. Sio kweli. So kupenda ni kutenda. Yaani huwezi ukasema huyu mtu nampendaga, hakunaga hicho kitu.
Hakunaga hicho kitu. Huwaga unamtamani, yani huwaga unajisikia shauku juu yake. Hakunaga hicho kitu kwamba huyu mtu aga nampenda, hapana. Unapokuwa unatenda yale matendo ya upendo, ndio unasema hapa niko nampenda huyu mtu. Na yule anayeyapokea anasema kwa kweli nauona upendo wako, unanionyesha upendo. Na uona upendo wako, uko unanionyesha upendo. Ni kupitia yale matendo. Yaani anasema anayaona yale matendo yanayoitwa upendo. Ndicho anachomaanisha. Sawa, na akisema unipendi na maana hayaoni yale matendo. Uwezo ukasema kwamba mimi nakupenda, mbona najisikia ndani yangu na hakunaga hicho kitu. Upendo sio hisia, hujisikii. Upendo ni yale matendo, ndo jina ya, kuna matendo maalum ambayo jina lake yanaitwa upendo. Nimetolea mfano uvumilivu, unaona wema, unaona kumfanyia mtu kile tu ambacho ungetaka yeye akufanyie na kukwepa kumfanyia kile ambacho usingependa hata akufanyie. Unaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo na mwanamke hawezi kusema kwamba eti amemwona mvulana kwa sababu lugha ya mwanamke ya kupenda ni kutii, sawa, ndo upendo wake. Aweza akasema eti nimekutana kaka fulani kwa kweli nimemtii sana, kwa kweli nimemtii sana. Haileti hata maana. Kutii ni kutenda. Nadhani mtakuwa mmeelewa tofauti baina ya matamanio ambayo kazi yake ni kukusukuma wewe kukiendea kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine ili ukipate. Sawa, matamanio. Kwa hiyo nichukue kama sekunde 30 kuelezea kwa nini watu wanasemaga tamaa mbaya na tamaa nzuri. Hakunaga kitu kinachoitwa tamaa mbaya na tamaa nzuri, hakunaga. Tamaa ni nzuri by nature, kwa asili tamaa ni nzuri. Ila matumizi mabaya ya hiyo tamaa, yani ukitamani kuwa na vitu ambavyo ni haramu, ndio inaitwa tamaa mbaya. Ukitamani kuwa na vitu ambavyo ni halali kwa njia halali, hiyo inaitwa tamaa nzuri. Lakini tamaa kwa asili ni kitu kizuri, tumeumbwa nacho kitusaidie sisi kupata vitu vyema, kusukumwa kuviendea vitu vyema. Sijui kama mtakuwa mmenielewa ndugu zangu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema huyu ana tamaa mbaya sana, ina maana anaitumia tamaa vibaya, anaitumia tamaa kutaka vitu ambavyo si halali yake, anaitumia tamaa kutaka vitu ambavyo ni haramu, ni katazwa, ni kinyume na maadili. Unaelewa, ukielekeza tamaa yako huko kwenye hivyo vitu ambavyo ni vibaya, tamaa yenyewe inaitwa ni mbaya kwa sababu imetamani vitu vibaya, imetamani vitu nje na maadili. Unaelewa, kwa njia zisizokuwa sahihi, zisizokuwa za maadili. Lakini ukielekeza kwenye vitu vizuri, vitu sahihi, unanielewa ndugu yangu, ile tamaa ni nzuri. Kila tamaa ya mtu iliyoko ndani yake ni nzuri. Tujifunze tu kuitumia katika vitu sahihi. Lakini tukumbuke ikisha tupatie hivyo vitu inaenda kulala. Kwa ni jukumu letu ili kuiamsha tuanze kuonyesha matendo ya upendo. Pa, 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 pa. Matendo ya upendo yanaibua tena ile tamaa, tunaanza kusikia raha kuwa na kile kitu, tunajisikia sukari ndani, asali ndani ya mwili, unajisikia raha. Baada ya kusema hayo, na Mungu awabariki.